Amri Kiemba ndio aliyotoboa siri kwa siku akicheza Azam, akicheza na Yanga wanakaza, wakicheza na Simba wanalegea. Yani tunaanza kulegea wakati yupo pale Azam anasema wanaanza kulegea wakiwa mazoezini wakicheza na Simba, ina maana lile ni tawi. Sasa kauli ile viongozi wa Azam wakashtuka, wakaona aibu. Na swala lingine ambaye ni Mohamed Ali, mtu wa kusini kule ambako mimi nimezaliwa, ambako mkoa mzima wa Mtwara ni Yanga. Mkoa mzima wa Mtwara ni Yanga. Na ukimwona Makonde yoyote yupo Simba, huyu ni chizi. Sababu katika familia yani lazima kutakuwepo na watoto chizi. Unaweza kuwa na watoto 10 lakini mmoja lazima atakuwa chizi.
Wanakusikia lakini.
Ndio kule Mtwara ukimwona Makonde yoyote yupo Simba yoyote, huyo ni chizi. Sasa yule Mohamed Ali mimi namfahamu siku nyingi, yule ni Yanga. Ndio maana akakwambia nzi atabaki chooni, alafu nyuki ataruka kutafuta sijui asali sio kitu gani. Yale yani maneno ya kuwauzi Azam tu ili mradi wapate matokeo mazuri. Sasa na Azam waliposikia wanaitwa nzi wakaamua ngoja tukaze. Mimi siku zote nawaambia Mohamed Ali ni kwao Mahuta Shimoni. Mimi nakaa Chikongola, yeye anakaa Mahuta mjini ambako kuna shimo la Mungu. Namfahamu vizuri, yule ni Yanga, lakini mwache atafute riziki kwa sababu Mohamed Ali ni msomi. Tenge akiwa Azam alikuwa kijana mmoja mtanashati, msafi, lakini sasa hivi alipoenda Simba yupo kama kondakta. Sababu nimemwona jana nahojiwa amevaa fulana nyeusi kama konda daladala. Mimi kwa kweli sijapenda. Wakati tupo Azam alikuwa anavaa suti na sisi wa Makonde tulikuwa tunajivunia tuna msomi kutoka kusini Mohamed Ali. Lakini sasa hivi sisi wa Makonde au watu wa kusini hatuna furaha kwa sababu hakuna mtu yoyote anayetuwakilisha katika tasnia ya soka. Tulikuwa tunategemea yule Kipala yule, lakini yeye sasa hivi yupo katika mipasho. Sababu ndo kizazi cha sasa.
Nani huyo?
Kuna Kipala mmoja na uwanja wa ndege. Ana uwanja wa ndege kule kusini na ndege zenyewe za wachawi zinatua. Ndio tulikuwa tunategemea yeye, lakini yeye anatuangusha. Yeye ndio tulikuwa tunategemea kwa sababu yeye tunaamini ni msomi, lakini yeye bado yupo katika mipasho. Lakini sisi watu wa kusini mpaka sasa hivi tunajivunia wazee wa zamani tu kama kina Mohamed Hussein Machinga, tunajivunia kama kina Muhaji Muki ambao wamecheza mpira mwaka na 74 huko. Lakini kwa sasa hivi ndio tukutaka tujivunie na huyu Kipala na huyu Mohamed Ali. Mohamed Ali yupo Simba na Simba pale hapana maendeleo. Unamuona sasa hivi anakuwa kama konda. Pale Simba hakuna mtu yote ambaye atapata maendeleo. Wewe mwangalie Manara akiwa msemaji wa Simba. Mazingira aliyokuwa anaishi, alikuwa anavaa mitumba. Lakini sasa hivi Manara ukimuona utafikiri kama ni Nigeria anavunyuka suti. Suti muda wote.
Bwana Konde Boy, kwanza matokeo ya jana ulikuwa umeyategemea yatakuwa vile ama ulikuwa umetegemea vipi? Na ikiwa tayari nyinyi mlikuwa mnaona wale ni kama Bakari na Beka.
Mimi matokeo ya jana nilikuwa sitegemee kama yatakuwa yale. Nilikuwa na asilimia 85 kwa Simba atashinda kwa sababu wale ni mishangazi. Wale ni mashangazi wote wamekutana, huyu mshangazi na huyu mshangazi.
Simba na Azam ni
Simba na Azam ni mishangazi. Ina maana wale wanapokutana hamna jipya lolote. Kufungwa Azam tu, lakini kichomponza Simba jana kusema hawa ni nzi wanaishi chooni. Asingesema maneno yale Simba angeshinda.
ndio kichwa kwanza Simba.
Ndio kilichowaponza Simba. Na mpaka muda huu ligi imekwisha.
Ah bwana, bado ligi, bado mechi nyingi bwana.
Imeshakuisha bado nini? Kitu ambacho walikuwa nakifanya Simba sisi tunakijua. Simba walisajili wachambuzi. Simba walisajili marefa. Wachambuzi wameshafeli. Wao wachambizi hao wameshafeli. Wachambizi wameshafeli. Sababu kila siku hao Yanga hata kishinda. Ah, mbona lile goli Diarra ameruhusu? We mtu ameshashinda goli 5-1, unasema Diarra ameruhusu goli. Timu imeshinda goli 5. Inakuwa yani sisi tulioshinda tusiwi na raha. Ila yule aliyofungwa awe na raha. Wachambizi hao. Kila tukifunga hamna kitu pale, hakuna alichocheza. Unaona? Yaani ile ilikuwa kututoa katika njia. Lakini kwa sababu klabu ya Yanga Afrika ni timu kubwa hapa Afrika, yale maneno hayajaasili. Sisi tulikuwa tunafanya kazi na kazi imefanyika. Sababu kila mchambizi akifika kwenye kitu cha habari, Yanga Pacome anaenda Simba, sijui Chama ana raha. Wewe unajuaje? Ulimfuatilia ukamuuliza? Sababu habari hizi angetuambia mkewe, si tungeamini. Lakini hizi habari unazipata wapi wachambizi?
Sema acheze na kaa tu kwenye benchi.
Achezi Kumbe zile ni habari za kutengeneza tu ili mradi Yanga wasiwepo katika mfumo mzuri. Lakini mimi nawashauri vijana wa Simba wa sasa. Mimi wazee wa zamani nawakubali vijana wale wa zamani wa Simba, wale walikuwa na akili, lakini sasa hivi hamna kitu. Bogus tupu.
Bwana wewe.
Wazee wa zamani walikuwa na akili ambao walikuwa wanaongoza Simba kina Mzee Kilomoni. Wale walikuwa watu. Lakini sasa hivi hamna watu. Vijana wa sasa hivi ni pombe. Ndio ile Simba inavurugwa ile.
Bwana Konde Boy, nataka uniambie Simba walifeli wapi na kuweza kuruhusu goli mbili zikaingia kwao na kuondoka wakiwa na goli mbili mbili wakiwa na sare?
Simba amefeli, sio jana tu amefeli, Simba amefeli tenge katika usajili. Simba sio magoli ya jana kusema amefeli.
Simba sasa hivi ndio.
Simba wao na Simba sio timu bora. Kuna mchambuzi mmoja hivi anavaa mawani ya kike, sijui station gani, mimi simfahamu. Sasa mimi naamini mtu msomi anakuwa soft, anakuwa msafi. Anavaga mawani ya kike. Jana nimemwona anahojiwa, asema mpira wa leo ulikuwa dabi ya maana, tofauti na ile waliocheza wale nani sijui mashangazi wale. Leo ilikuwa dabi. Yaani ukimwangalia utafikiri tu kama konda wa lori. Mimi nilikuwa sijui kama huyu ni mchambuzi, nilikuwa sijui kama huyu ni mwandishi wa habari, kwa sababu unapokuwa mimi naamini msomi anakuwa msafi. Sababu sinaona watoto wa chuo hapo napita anakuwa soft. Na msomi yoyote lazima awe msafi. Lakini nashangaa huyu mwandishi huyu mbona anakuwa hivi, anakuwa kama konda? Yeye siku zote na mawani yale makubwa, amevaa shati lake la mtumba lijapigwa pasi, basi ndo maisha yake yalivyo. Lakini mimi namwambia kwanza, unapokuwa mchambizi inabidi uwe soft, kwa sababu jamii inakuangalia na we ni msomi, na mimi naamini wasomi wanakuwa safi kuliko sisi ambao tumefikia darasa la 7. Usafi unaanzia form 1 mpaka ukifika chuo unakuwa smart zaidi, unafunga tai imesimama, lakini unafunga tai unakuwa kama chizi.
Kwa hiyo usajili ndio umewafarisha Simba.
Simba usajili wamefeli. Na mimi nilishawaambia kuwa huu usajili sio usajili, huu usajili ni mbovu. Wao wakasema huyu Makonde hana akili.
Mpanzu anaingiza goli bwana, usajili mbovu.
Mpanzu refa tu alijisahau. Sababu mimi refa wa jana siwezi kumlaumu, yule ni refa. Tena refa mwenye kiwango cha hali ya juu. Ile goli ilikuwa offside. Mimi simlaumu refa sababu yule ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye anakosa kuwa na makosa. Yule ni binadamu, lakini TFF wangekuwa na marefa kama huyu anaitwa Mohamed Arajiga, yule ni bonge la refa, ndio maana CAF akamuona. Swale wengine wale wanatuletea wale walevi.
Bwana wewe.
Huyu ndo refa. Na sisi tukiwa na marefa kama hawa duniani wanaweza kuchezesha hata kombe la dunia.
Bwana wewe.
Huyu ndo refa, yeye amenyoka. Ndio maana hata ukimwangalia refa huyu yupo softi, sura yupo safi, yule ni mtu mzima lakini bado yupo handsome. Lakini angalia wale marefa wenye njaa walivyo. Sababu wewe ukiwa unapindisha pindisha nani hata sura yako inakuwa mbaya. Lakini huyu Mohamed Arajiga huyu ni bonge la refa. Kama mimi ana gari nitanunulia mafuta mwezi mzima aweke kwenye gari yake kama ana gari. Na kama hana gari nitanunulia baskeli.
Acha bwana.
Kwa sababu ndo zawadi ambayo nitampa mimi niliyokuwa na uwezo nayo. Simwahidi gari, lakini namwahidi nitamwekea mafuta kwenye gari yake au nitanunulia baskeli. Nitaenda Kariakoo kule siku yoyote ukipata namba zake nigeie, nimpigie simu nikanunulia baskeli Kariakoo au nitilie mafuta kwenye gari yake. Kwa sababu mimi mtu anayofanya vizuri ndo nampenda.
Kama Simba wangeshinda je, hii ingetokea ungemsifia kweli Arajiga?
Mimi Arajiga, angalia clip za mwanzo mpaka mwisho mpaka ligi inaanza, namsifia kwa sababu anachezesha mpira wa haki. Anachezesha mpira wa haki. Ndio maana hata CAF amemuona. Yule ni refa mzuri. Wale wengine sio kama sio marefa, wanajua kila kitu. Lakini wanapocheza na Simba tu bahasha zinatembea.
Bwana,
Sasa huyu bahasha hataki. Kumpa barua peleka sehemu fulani, huyu hataki. Yeye anasimamia kazi yake, na kazi inapokuwa mzuri watu wanakuona na kuchukua, ndo kama vile anachisha kombe la kafu.
baada ya matokeo hayo jana, mashabiki wa Simba wameinuka na kusema kwamba TFF wanakaa na kikundi cha wauni wanakuja kutuchezesha uwanjani na kusababisha sisi tunakosa matokeo. Ni kweli sasa hivi TFF ndio waliosababisha mchezo wa jana utoke vile?
Mimi nakuambia jambo moja, wazee wa zamani wa Simba walikuwa na akili. Lakini ya vijana wa Simba wa muda huu, yani heli ya kondoa na akili. Wale wazee wa zamani wa Simba wana akili.
Sio vijana hawa wa sasa wanaoisimamia Simba, hawa akili hawana. Wote ilaumu vipi TFF? Kwa sababu TFF hii tuliokuwa nayo ni TFF mzuri, na huyu rais wa TFF Karia ni rais mzuri. Kwanza hasemisemi ovyo, ndio maana kiongozi. Kazi ya kusema na kazi ya kina Ally Kamwe. Kwa kweli mimi rais wa TFF mnamkubali, ameendesha mpira wa Tanzania vizuri. Jambo la pili ninachomsifia, ameongeza wachezaji wa nje wakafikia 10. Sasa ukimwona mtu anamlaumu rais wa TFF, huyu akili yake sio mzuri. Na ukimwona mtu yoyote hata akiwa na ndevu nyingi zingine zimeota kwenye masikio, anasema oh, ule mkataba wa GSM ule sio mzuri, huyo yeye hana akili, yani ni mavi tupu, yani kichwa kimejaa mavi. Mtu yoyote ambaye anasema huu mkataba analeta GSM kudhamini timu zingine, huyu mtu huyo ukimsikia, yani akili zake yani kwenye ubongo, yani Mwenyezi Mungu amejaza mavi tu, hamna kitu, yani ubongo hata haupo, ni mavi tu, yani mavi kutoka huko naingia kichwani, kwa sababu huwezi kuendesha mpira kama una fedha. Unakumbuka ligi ya mwaka juzi Ndanda ilishakamatwa huko, ameshakula vitu vya watu, hela kulipa hawana. Mkuu wa mkoa wa Mtwara akatoa pesa, Ndanda akaachiwa. Sasa sisi hali hiyo hatuitaki. Kama kuna mdhamini mwingine ambaye atadhamini hii ligi, naye ajitokeze, kila timu iwe na mdhamini, ligi iwe ngumu. Sasa wewe unakaribisha vipi umaskini? Sababu unapokuwa na ligi tajiri, ina maana timu zinasajili. Unaona sasa hivi Singida wanasajili timu mzuri, unaona timu zingine wanasajili timu mzuri. Na mimi nawapenda viongozi wenye uzalendo na nchi, kama vile wanaopenda michezo. Kwa mfano yule wa Dodoma anaitwa Mavunde sijui. Yule mtu inabidi apewe kazi katika upande wa michezo. Mtu kama huyu mshabiki wa Simba, waziri wa michezo, Mwana FA, unaona yule hana nongwa.
Wewe mwana
Yule ni kiongozi mzuri, hata akicheza Yanga ligi ya mabingwa utamuona amekaa pale kwenye jukwaa amevaa jezi ya Yanga. Yule ni kiongozi bora. Unamuona kama Mwigulu Nchemba, anazipenda timu zote za Tanzania, anazipenda, anazipa misaada. Mimi namshukuru sana yule Mwigulu Nchemba, Mwenyezi Mungu amjalie afya awe safi, kwa sababu ni mzalendo pande zote mbili. Mimi namkubali sana. Na mimi nasema tu hata kule anakogombea ubunge wampe 100% apite moja kwa moja, kwa sababu yule ni kiongozi bora katika ukanda wa bara la Afrika. Mimi namkubali Mwigulu Nchemba, ni kiongozi mmoja wa kuigwa sana, kwa sababu katika upande wa mipira anainua, hata pale kwao anakoishi katika jimbo lake, jimbo lipo safi. Na hata yule Mavunde yule wa Dodoma, juzi nimeona mtu akanijengea nyumba kule, sio mama yake alidondokewa na nyumba. Hao ndio viongozi ambao tunawahitaji. Unaona bwana. Sasa kwa maana hiyo GSM kama inawezekana timu zote azisajili, hata Simba naye, kwa sababu Simba naye inayumba yumba. Simba haina uchumi. Simba haina uchumi, ndio maana wamesajilia wale akina Eteba, akina nani huyo Mpanzu huyo. Yule Mpanzu timu ambayo yenye uwezo hawezi kusajiliwa. Yule na hadhi ya kuchezea nani? Ndanda, timu ligi daraja ya kwanza.
Mnamgombania yule?
Nani? Mpanzu. Alafu acheze namba ngapi? Acheze kipa.
Namba anayocheza yeye.
Kwani Mpanzu acheza namba ngapi? Namba 7.
Hamna bana, Yesu
Namba 10. Sasa wewe utamweka Aziz Ki benchi afu muingize Mpanzu? Unafanya kosa. Afu na Simba nao wajiangalie, hao wachambizi wanaua timu yao. Utasikia wanawasifia. Wanasema huyu nani huyu? Huyu Ngoma na Haridi Musa na anaitwa nani yule wa Yanga yule?
Nani? Alikauka.
Aucho, nani mzuri? Yaani wewe unafananisha mavi na wali. Kusema mavi na wali kipi kizuri? Kweli wewe utakuwa na akili kweli?
Konde mbona ameenda mbali hivyo?
Unafananisha mavi na wali? Mimi nashangaa wachambizi. Kwa sababu huwezi kumfananisha Ngoma na Aucho, ni kosa kubwa, yule mchezaji mkubwa. Angalia pale Yanga anapoishi pale Eric Town. Wewe unafikiri pale nani yule nani Ngoma anaweza kuishi pale?
Hawezi.
Ile ni sehemu ya starehe, sehemu ambayo ina swimming pool ya kutosha. Ila mimi ninachowafahamisha washabiki wa Simba, ligi imeshakwisha, Yanga ni bingwa.
Bado bwana.
Ligi imeshakwisha, hamna jambo lingine tena. Na wale wachambizi ambao walikuwa Nchambizi amesema, Nchambizi amesema.
Tenge jana wameshaanza kuwaluka. Kuna mwingine nimemsikia Yanga ndio timu yenye forward kali. Unaona wameshaanza kuwakimbia. Wanakuambia Yanga ndio timu yenye forward kali, wameshaanza kuwakimbia. Na mimi nawaambia Yanga msibweteke mkasikiliza haya maneno. Hawa si kipindi kile wameshatukimbia, mara sio kitu gani, mara hapa sisi mwanzo mwisho tunaenda kule kanda ya Ziwa. Tunaenda kucheza na timu ngumu Pamba. Nao inabidi tuwafunge goli 5 kwa sababu mimi kwa akili yangu mimi jinsi mpira ninavyoelewa, timu moja ndo nilikuwa naiogopa na nilikuwa sina raha nayo. Timu ya Mashujaa. Mashujaa ukienda kwao ni timu ngumu vibaya kupita kiasi.
Watano.
Lakini ule mpira wa Yanga wa kushambulia muda wote wamekula 5.
Mpaka Dr. Khalid Aucho kashinda.
Na kashinda, walichoka na wale ni Mashujaa. Sasa kama amefungwa Shujaa ndo atashindwa huyu Simba? Yule ni shujaa, yani shujaa mtu aliyopigana vita kashinda. Sasa huyu Simba wewe itakuwa sasa atapigwa nyingi.
Bwana Konde, kuna maneno yalikuwa yanasema sana kwamba timu ambazo zimedhaminiwa na GSM ndizo timu ambazo zinaikomalia sana Simba kucheza nayo. Lakini tumeona mchezo wa jana Azam hawajadhaminiwa na Simba na GSM. Vipi, mbona mchezo ulikuwa mgumu sana?
Ukiona mtu anaongea hivyo, huyo yupo katika kampuni ya Upinde. Hajielewi. Kuna kampuni moja po Ulaya ya Upinde. Hajielewi. Kwa sababu huwezi kusema timu ambayo iliyodhaminiwa na GSM inakamia Simba, sio kweli. Simba yenyewe ni mbovu. Hata sisi kipindi kile, kipindi cha mabakuli kile, hata tukicheza na nani Ndanda ilikuwa inaonekana Ndanda najua sisi tunapata tabu muda wote watu wapo golini. Unaona bwana, yeye palikuwa hapa anatumika uzoefu tu. Muda wote watu wapo golini. Sasa Simba wakae wakijua kwa hii timu ni mbovu, usajili uliofanyika ni mbovu. Alafu Simba, mimi nawafundisha kitu kimoja. Uongozi wa si wastaafu. Walete vijana. Wewe usichukue mtu amestaafu, unamweka kiongozi wa Simba anaongoza. Timu ndio itakuwa kama vile. Wewe mwangalie engineer anavyotamba. Jana sio kagawa misaada huko nani huko Sudani huko timu ya Zalani wamepewa majezi nini na kila kitu. Na mpaka akapata cheo ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Na kule Morocco ana cheo kingine, na hapa Yanga ana cheo kingine. We mtu unamfikiria mchezo? Sasa wewe unakaa wazee waliostaafu na kapala wanafanya kitu gani? Ndio maana nakwambia wale vijana wa Simba wana akili. Na maana watu wote wale hawawezi kuongoza Simba pale. Wale wana akili. Kwa sababu unachukuaje mstaafu kamweka pale?
Bwana Konde, tumalize na hili. Ahmed Ally msemaji wa Simba jana baada ya mechi amesema kwamba sisi tunajua tarehe 8 ndipo mahali ambapo patatusababisha sisi tukae kileleni na kukaa moja kwa moja.
Kwanza namshukuru Muhammad Ali. Simba ikifungwa anaandika makala kusema sisi tusikate tamaa, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hawa manyumbu ambao wanamfuata wanakuwa na imani, wanashangilia. Ile ndio kazi ya Muhammad Ali, mtu wa nyumbani kusini. Ni mtu mwenye akili nyingi sana. Yaani Muhammad Ali ndo mwenye akili pote pale Msimbazi na waongoza wote. Hata ukimwona dume na midevu akili hana, yule ndo mwenye akili. Yule Muhammad Ali yule ni msomi. Kama hivi sio amewambia wataka kileleni, atafungwa goli 5, anakuambia tunaunda kikosi. Simba inayokuja ni hatari. Atakuja Pacome, atakuja na Aziz Ki, alafu atashangilia Aziz Ki anakuja, Yanga wana hela. Hiyo ndo kazi ya Muhammad Ali. Yule ni msomi, lazima waburuze. Unajua pale Simba mambumbumbu wengi, ukiwa msomi unawaburuza buruza tu. Unajua Muhammad Ali, mimi naiomba TFF endapo ligi itaisha wampe tunzo. Ni msemaji ambao anaburuza maiti.
Acha bwana.
Kwa sababu kuongoza Simba ni kazi kubwa. Kwanza wana maneno machafu. Unaona? Alafu hawajitambui.
Tumeona jana wanampiga mtu shabiki wa Yanga jana.
Ule ni ujinga tu, lakini wakipigwa wao naenda polisi, wanaenda kushtaki. Mimi hata nikipigwa na mshabiki wa Simba, mimi sishtaki. Yanaisha, tunajua mtani kanipiga, alikasirika, basi. Mimi siwezi kwenda polisi nikamshtaki. Najua huo ni utani. Lakini vijana hawa sasa hawafanyi kazi. Yaani ukiwapiga unasikia mimi nataka bilioni 2, yani hajafika mahakamani hapo nakwambia nataka bilioni 2. Sasa wewe unataka bilioni 2, kesi ya kupigana wewe kule hakimu atakupiga miezi 6 au faini laki. Wewe unasimama mtaani hapa una njaa zako, hutaki kufanya kazi, atanipa bilioni 2. Alafu wewe unamwambia bilioni 2 hata 100 hana.
Sasa yule mshabiki wa Yanga aliyopigwa, yeye siendi kushtaki na wala siendi kokote. Au ndo mambo ya utani. Hata mimi mshabiki wa Simba akinipiga jiwe, siendi polisi, najua tu mtani, alipandisha sukari kanipiga, maisha yanaendelea, ndo maana utani. Unaona bwana? Mwacha apigwe. Na siku nyingine atampiga mwenzie, basi ndo utani huo. Utani hauchagui, unafanyiwa jambo lolote lile.
Labda kwa kumalizia kabisa, maneno anayozungumza Ahmed Ally ni maneno anayokuwa anayasema ya kwamba timu anaziita si inzi si nini si nyuki. Kwako wewe umeyachukuliaje kwa maana anazungumza maneno kama hayo?
Amezungumza maneno mazuri sana Mohamed Ali. Na mimi namsifia. Ndio maana anasema ligi kiisha yule Mohamed Ali apewe tunzo. Kwa sababu hao Azamu kila siku anafungwa na Simba, kwa nini asikuiti nzi? Jana mbona umeita nzi hajakubali? Ina maana mimi namsifia Mohamed Ali, alichokifanya kuwaita Azamu nzi ni sahihi 100%, si hata moja, 100% kuwaita nzi. Kwa sababu mtu kama wewe unakuwa mtumwa kila siku unamwachia pointi. Yaani anaenda mpaka anajiamini na kuita nzi, wewe kazi yako kula mavi chooni. Sasa je, walipoambiwa vile si wamekasirika? Si wametoa draw? Ndio ndivyo tunataka sisi, walipotoa draw sisi Yanga sisi tumenufaika. Tumekaa juu. Tayari ubingwa tumeshatangaza. Asante sana Mohamed Ali, kama una gari tia popote lita 5 ya mafuta mimi nitalipa. Wewe ni mtu wa kusini. Mwanamume wa kusini ndo anakuwa hivyo, unajiamini. Na mimi naiomba TFF kila hali na mali wakupe tunzo kubwa. Wewe ni msemaji mzuri ambao unaongoza watu wasiokuwa na elimu. Mimi nakushukuru sana Mohamed Ali kwa kauli zako. Na ukitoka hapo wewe ukosi kupata kazi. Wewe Azam unaenda, wewe ni msomi. Mimi namshukuru yule, ndo tunajivunia sasa hivi kusini. Hamna zaidi mwingine zaidi ya Mohamed Ali. Wale wengine waganga njaa tu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.